Unatoa watu watano.
Mm.
Watu watano mnajulikana kabisa, Abdalla, Shabani, nani, Silva, official nani wameenda pale.
Mm.
Hata kuanzisha fujo inakuwa ni ngumu. Ukiwa na swali linakupeleketa, unalipiga pale swali, unajibiwa kwa hoja, ngoma imeisha. Shabiki wa Simba ameenda kama ni kufanya fujo.
Mm.
Wamewekewa hadi ubwabwa, matokeo yake wameenda kule kwenye ubwabwa, mikombe, ubwabwa, nyama zote wamebeba kwenye masufuria, wameondoka nazo, wengine hawajapata chakula.
Mm.
Ile ni fujo.
Mm.
Tunahesabu ile ni fujo. Kwa hiyo watu wa Simba pia wanafanya fujo, hata kwenye kula pia nao mashabiki wanafanya fujo.
Mm.
Unajua kwamba mkikaa kiuongozi kabisa, fujo kama zile zinakuwa zitokee. Kwani una swali la Yanga?
Yapo mengi.
Niulize.
Tumzungumzie Prince Dube. Prince Dube amekuwa ni mchezaji pengine unaweza kusema wa maajabu yake.
Yes.
Pindi ambapo timu inahitaji pointi 3 anakuja kuibuka na kuwapa pointi 3. Tuliona dhidi ya FAR Rabat na tukaona juzi Young Africans dakika za mwisho anawapa goli wananchi.
Prince Dube ni mchezaji ambaye kwanza anajua kukaa katika sehemu husika.
Mm.
Yaani Prince anakaa sehemu husika. Yaani kwamba kuna wachezaji wengi wa Simba, kuna wachezaji wengi wa Mtibwa, Azam. Ndio maana unakuta Prince kumkumbatia ni ngumu kwa sababu yeye anakutoroka.
Mm. Mm.
Ni mchezaji ambaye anatoroka, akae katika nafasi ambayo wewe unadhania akakaa.
Mm. Mm.
Unaposema kwamba Dube yuko hapa hapa, hayupo, yupo kule. Ndio maana kuna ule unaweza kukuta Dube amekosa magoli mengi ni kwa sababu ameenda kujiposition sehemu sahihi.
Mm. Mm.
Ukimtafuta mchezaji mwingine hawezi kukosa magoli mengi kwa sababu anakuwa ile sehemu hayupo.
Mm.
Ndio maana Prince anakaa sehemu sahihi na anapiga sehemu sahihi. Na unaona kama juzi ametuokoa ni pointi 3. Tungekosa Dube ametufadhili, ingekosa Dube siku ile tungeumia sana na maneno yangekopa hadi leo. Sasa ile haitoshi, klabu bingwa katuokoa vile vile. Kwa hiyo Prince, yani katika sasa hivi sijawahi kumuona mtu yoyote mwenye level ya Prince.
Mm.
Yani sijawahi kuona katika hii Tanzania striker yoyote mwenye kaliba ya Prince.
Mm.
Prince ni mchezaji mwingine. Unajua Prince, labda ninasema mimi kwamba Prince ana thamani sawa sana mlima wa Kilimanjaro.
Mm.
Thamani ya Prince Dube.
Mm. Mm.
Yaani kwa sasa hivi Prince Dube hataondoka Yanga labda misimu mitatu na ukuja, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kumwachia, na kama kuna timu inamtaka Prince Dube labda iandie bilioni 10 ndio tunaweza tukamwachia.
Sasa kwa nini amekuwa akikosa magoli mengi? Unasema kakosa goli, nafasi nyingi, kapoteza nafasi nyingi.
Ndio zile nafasi ninavyosema kwamba Prince anaenda kukaa sehemu sahihi, ndio maana anakosa zile nafasi, na anajaribu kupiga kila saa golini, ndio maana unakuta anakosa ama ni vipi, ni kwa sababu anakaa sehemu sahihi, na hizo hizo anazokosa lazima kuna siku anaturudisha na magoli, na kashaanza kufungua sasa hivi akaunti yake ya magoli.
Mm. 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 Ndio.
Sasa kwa hiyo naamini kwamba ataondoka hata sasa hivi tutakuwa Prince Dube anaweza kuwa mfungaji bora katika ligi ya Tanzania.
Safu ya ushambuliaji ndani ya Young Africans inakuridhisha kwa kiwango gani?
Kiwango kikubwa sana.
Tukiwazungumzia pia na Celestine Ecua.
Celestine Ecua hajafika 100%.
Mm. Mm.
Celestine Ecua yupo katika 60% ya uchezaji wake tunamjua.
Watu wanasema ni kama bado anajaribu.
Bado hajafika 100%. Ni mchezaji mzuri.
Mm.
Unajua kuwa mchezaji mzuri ni kitu kingine na kucheza vizuri katika hiyo timu ni kitu kingine.
Mm.
Celestine Ecua ni mchezaji mzuri, lakini Yanga bado hajafanya vizuri vile tunavyotaka sisi. Tulishakaa na mawinga sana, sisi tumeona tuna Mrisho Alfan Ngasa, tunamuona Eddie Bill Jonas Lunyamila, tumemuona pale Thomas Kipese long time na kuacha mbali, ni winga hizo za zamani.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo hapa kipindi cha karibuni tukamwona nani Simon Happy God Msuva kipindi cha karibuni.
Mm.
Ni winga hizo ambazo Yanga sisi tuko tunajivunia nazo. Tukaja kumuona bwana mdogo
Mayele.
Mayele ni striker namba 9. Tukaja kumuona Mzize.
Mm.
Mzize anaweza kucheza kati na pembeni.
Mm.
Kwa hiyo tukaja kumuona Morocco, tukaja kumuona Tuisila, tukaja kumuona Makambo, tukaja kumuona huyu Makambo anacheza kati afadhali huyu juzi juzi ameondoka Yanga, Ikangalombo.
Makambo. Ikangalombo.
Kwa hiyo Ikangalombo, Tuisila, yes, Gwede striker.
Joseph Gede. Mm.
Kwa hiyo huyu hawa watatu nikutajia, Ikangalombo, Tuisila Kisinda, Morocco, Ecua, ni kama uchezaji wao unashabiana.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo pale tupate yeye ajirekebishe, na maana kama hajajirekebisha anaweza katuachia Yanga yetu, si tukacheza mpira wenyewe tunavyojua.
Mm.
Ni kwa sababu hajafika ile peak ya kufika juu 100% bado ana 60%.
Mm.
Kwa hiyo mpira ni mchezo wa wazi, kama anacheza vibaya watu wanaona.
Unazionaje namba ya Zimbwe na nani huyo?
Boka.
Boka. Unazionaje namba zao? Nani anafanya vizuri zaidi?
Ni wote wanafanya vizuri.
Nani unampa nafasi kubwa zaidi?
Boka na utamu wake na Zimbwe na utamu wake.
Lakini Boka tumekuona tukiwa tunaona mara kadhaa akifika mbele Nafasi sahihi ya kuweka mpira na kwa shida kwake, lakini mikimbio pengine ndio inamsaidia kwa namna nyingine.
Boka kwanza anakaba na control, au sio? Alafu anakimbia na spidi, labda kosi zake zinakuwa sio za sahihi.
Sahihi.
Na Zimbwe anakaba na anakimbia na ana cross ndizi ambazo zinakwenda engo fulani, na kila mtu ana level yake, na Boka anatoka spidi kwelikweli kuliko Zimbwe, akifunguka anafunguka kwelikweli.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kama vile unavyomuona Kibwana Shomari na Israel Mwenda, unakuta Kibwana Shomari ukisema kwamba mkabe huyu, huyo baba huyo, huyo atakabwa mpaka mtasema tumuonee huruma.
Maamuzi ya mwisho inakuwa changamoto. Ndio. Ndio.
Huyo ndo Kibwana Shomari na anafika mbele, lakini tofauti na Israel Mwenda ambaye anafika mbele na kurudi. Katika kukaba, Kibwana anakaba sana, Israel Mwenda anakaba lakini hamfikii Kibwana, ila Israel Mwenda ana mwendo sana kuliko Kibwana. Kwa hiyo kuna radha mbili tofauti ambazo sisi Yanga tunapenda kuwa na radha kama hizo. Yaani unakuta una Kibwana Shomari, una Mwenda, una Boka, una mtu mzima Shabalala. Kwa hiyo unakuta staili tofauti zinavyochezwa. Yaani kwa mfano labda mimi hapa Muislamu naweza nikaoa wake wawili.
Ndio.
Nikamuoa yule nilikuwa naye na nikatafuta mtoto kama wewe. Yaani ina maana kwamba nyinyi wote mko tofauti ninavyojua mimi. Kwa hiyo nitakuwa nimeridhika kwa zile.
Shida yule wa kwanza atakubali.
Ehe. Anakubali na akaniruhusu nioe mke wa pili.
We wa Yanga.
Ya Yanga ndio.
Yes, ni Simba.
Yes. Ni moyo wa Yanga au wa Simba ni uchaguzi wangu mimi, mradi kwamba anachotaka yeye mke wa pili asimloge yeye. Basi.
Ah.
Yaani hicho tu kwamba mke wa pili asimloge mke wa kwanza. Unajua mambo kama yanatokea.
Ndio.
Hicho tu ndo apende. Lakini yuko radhi. Unajua ndo radha, yani ndo radha. Yaani ndo radha. Unajua hizo ndo radha. Kwa hiyo mfano mimi nakwambia nataka nioe, halafu mimi yani kwamba sioi lakini nina vimada vinne nimevijengea nyumba nini nini sasa. Si bora niseme nimeoa na wake wawili kuliko na mke mmoja lakini nimepangisha wanawake wanne nyumba na hudumia.
Ndio.
Ni bora mjulikane mko wawili. Bwana mimi leo naenda kulala kwa huyu, kesho naenda kulala kwa huyu.
Ndivyo ambavyo Yanga ni ndivyo ambavyo Boka na nanili.
Ndo sisi ni Boka na Shabalala, ina maana kwamba sisi pale tumepata ladha mbili tofauti. Hicho ni kitu cha kuenjoy. Timu yetu sisi haihitaji kubomoa kikosi. Timu yetu sisi inahitaji marekebisho.
Basi.
Lakini timu ya Simba inahitaji kubomoa kikosi. Lakini sio mbaya, mchezaji wetu yupo pale kwa mkopo Simba, atarudi kucheza nafasi hata haikuwa.
Nani huyo?
Yupo.
Yupi?
Si unamuona pale Eli? Eli.
Elie Mpanzu.
Ya. Eli anaweza anakuja bwana
Ha? Ana mkataba na wekundu. Eh.
mimi na wewe tupo hapa. Yaani tupate uhai. Lakini Elie
Tutarudi. Eh.
Mpanzu lazima achezee Young Africans. Kwa kitu, kwa gharama yoyote. Tumemweka pale kwa mkopo kama tulivyoweka wachezaji wetu wengine sehemu zingine. Elie Mpanzu ni mchezaji wa Yanga ambaye anacheza Simba na ana moyo wa Yanga. Si kama tumewapa Soa. Soa si huyo. Ikifika mechi ya Yanga, kampiga mtu kipepsi.
Na juzi kafanya vile vile.
Soa anafungiwa mechi 5, mechi ya Yanga achezi.
Unaona akifungiwa mechi 5 kama alivyofanyiwa Ibrahim Bacca.
Tena ilibidi 10, bora Baka ameanguka chini.
Tena ni Jonathan Sowah pamoja na Alassane Kante.
Kante kampiga kabisa Faisal teke. Bonge la teke, yani angeweza kumvunja bonge la teke. Kante ilikuwa sio kufungiwa mechi 5. Kante ni kuambia bwana ligi hii uchezi. Ondoka. Soa kampiga Himid Mao kipepsi, alafu wakati amempiga kipepsi refa akapiga firimbi, ile firimbi ilikuwa ampe red card pale pale, lakini refa akajifanya kuleta udugu, akapiga firimbi ya kumaliza mpira.
Ah?
Wakati anapiga kipepsi ilibidi apige firimbi ya kumpa red card. Pia angempa red card ndio angemaliza mpira. Lakini yeye alivyopiga pale pia kamaliza hadi kamaliza, ni ile firimbi kama ni ya rafa, lakini kamaliza mpira. Na sasa pale ilitakiwa apewe red card moja kwa moja. Alafu alipopiga ile firimbi, kuna mchezaji mmoja wa Azam alimwambia kwamba so umefanya kitu gani, akafanya hivi mkono. Akaongea maneno ya shiti, yani na mkono ukainuka hivi.
Na picha tunazo za marejeo.
Yeah.
Unatamani kuona bodi ya ligi wakifanya mambo yao.
Soa sio mara ya kwanza. Soa
Pengine ni zamu yake ndio huwa inamwangusha.
shaleta mambo mengi sana kwa Diarra, katoka red card.
Ndio.
Ingawa jamii hajacheza kwa sababu ya kadi nyekundu.
Ndio.
Umeona hii tena anafanya makosa yale yale na ameshaenda Tusema kwao huko kwamba mabeki wa Tanzania ni nyanya tu, hamna kitu chochote, na ushahidi wa video zipo.
Mm.
Yaani unacheza kwenye ligi yetu alafu unaenda kutuongea maneno mabaya katika nchi nyingine. Kwa sababu nikikwambia kwamba Soa na Mange Kimambi wana udugu, wewe unaweza kukataa kwa sababu yule anatusemea vibaya na yule anatusemea vibaya.
Mm.
Kwa hiyo Soa ameenda kutusemea vibaya kule kwao kwamba sisi hatuna mpango wowote. Umeona?
Mm.
Sasa na juzi kacheza rafu mbaya kumngoa mwenzie taya. Sasa ni mchezo gani bwana? Himid Mao ni ninja, ni mtoto ambaye ni jeuri, mtukutu, jangi amua naye kwenda kumfuata, kumpiga ingekwaje?
Mm. Mm.
Himid Mao lakini ametumia tu kwa sababu amecheza nje ya nchi, amepata maelekezo mengi, amestamili.
Busara. Mm.
Lakini Himid Mao naye ni mtoto wa kiume. Himid Mao kama Mkude unavyomuona au kama unavyomuona Kelvin Yondani.
Mm.
Ni watoto ambao ni wa mjini ambao wanaweza fujo aina yoyote.
Mm.
Lakini Himid Mao akabidi atulie tu amuone kwamba huyu bwana mdogo vipi kaniumiza, ameshindwa kumfuata. Faisali pia siku ile ilipigwa teke kata kuinuka, jamaa kakimbia na Kante.
Na Kante. Mm.
Sasa sio mchezo wa ustaarabu. Na mara nyingi namuona yule Kante akicheza anakumbatia kabisa, anashika kiuno kabisa.
Alifanya pia dhidi ya nanili ya Ngao ya Jamii.
Alifanya zidi ya nani?
Eh. Kama sikosei ni Zimbwe ama Max.
Unaona sasa?
Eh.
Unaona mambo yanaongezeka. Kwa hiyo Kante au yule mwenzie yule Soa ni watu sio kuwachekea.
Turudi kwa Yanga. Eh. Eh.
Hizo mechi tano ni ndogo. Wasimamisha kabisa, waambie bwana nyinyi mpira umewashinda.
Ikitokea hawajafanya hivyo,
Ikitokea kati video zipo pale zinaonekana. Ila si kuna siku hizi unaonekana live.
huwa mnalalamika sana, lakini
Live kwani Ninja alivyopewa mechi tano apumzike nani huyu Abdul, si hivyo hivyo?
Baka. Mm.
Si kacheza alafu karusha na mguu tena, afadhali kacheza alafu karusha na mguu kaenda kudhamiria kumpa kipepsi mtu.
Mm.
Sasa ile ni unaweza kumuua mtu.
Sehemu mbaya kabisa
Unaweza kumpiga mtu kwenye kolomelo ukamuua kafa.
kweli. Sasa hivi naona Young Africans hamna wasiwasi na golikipa
Goalkeeper sisi hatuna wasiwasi na hatuna wasiwasi kidogo.
Mshery. Mm.
Mshery ameshajifunza mambo mengi kwa Diarra, kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Mshery ni goalkeeper ambaye anaweza akacheza namba moja Tanzania. Ni hizi mechi anazocheza hizi tutajuta kwa nini tusimuite timu ya taifa.
Mm.
Ni mchezaji ambaye hajaitwa.
Hivi ameitwa na wamemwacha Ezra Patrick Mwenda.
Sasa sijui kwa nini wameangalia vigezo gani, kwa sababu nikimwangalia Kapombe sasa hivi ameshachoka.
Mm.
Kapombe Nasoro Hamduni anamzunguka, anapiga cross goli, anapiga cross ya pili goli.
Unamwacha Ezra. Mm. Kuna mchezaji mwingine tena wa Kitanzania ambaye anaongoza kwa magoli sasa hivi pia wamemwacha.
Sijui anaangalia vigezo gani. Gamondi naye ajitathmini.
Mm.
Oh, mwache.
Anaingizwa Chaka,
Kwa sababu unamwachaje Israel Mwenda ambaye yuko katika piki sasa hivi na ni mchezaji ambaye ni bora namba mbili bora sasa hivi unaiachia vipi, ambaye ni mtoto mdogo anapanda na kurudi.
anamwacha Mshery, anamchukua Yako.
Unamwacha Mshery vile yuko fit, unamwacha Yakubu anatetemeka, hana footwork yake haipo vizuri.
Mm.
Unamuona kabisa mguuni akipasiwa anatetemeka.
Ndio.
Unamwachaje mtu kama Mshery, golikipa ambaye yupo katika vitu vyote anavyo.
Amejifunza kwa kaka yake Diarra.
Diarra unamuona vile kila kitu kaiga kwa Diarra. Yaani sasa hivi yuko vizuri kwa sababu Diarra mwenyewe kwanza ana nidhamu.
Mm.
Na haendi madisco, haendi wapi, hana starehe, yani yuko makini kabisa katika hayo mambo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tabia pia kamrithisha yule mtoto. Kwa hiyo sasa unakuja kumwacha mtoto kama Mshery, unataka nini tena?
Pengine tutarajie mambo mazuri kutoka kwa Mshery hapo mbeleni.
Labda inshallah, lakini kwa sababu waliochaguliwa wote wataenda kutuwakilisha taifa, na sisi tunaomba watuwakilishe taifa vizuri.
Mm. Mm.
Kiwango sema cha Kapombe kilishuka, labda inaweza kikapanda, taifa likanania. Yoyote yule atakayecheza sawa, lakini sisi mradi timu ya taifa ishinde hapo. Hapo sasa sisi ni influencer wa timu ya taifa, kwa hiyo tunaomba yoyote atakayecheza atuwakilishe vizuri na sisi tushangilie vizuri timu yetu, turudi tukiwa na ushindi.
Ndio. Mm.
Basi mradi kwamba timu inapoenda kule tuisupport wa Tanzania wote. Yaani sasa hivi sasa kilichotokea tusijali.
Mm. Mm.
Yaani aliachwa tusijali kusema kwamba fulani ameachwa, yaani kwamba sisi letu lio hili moja kwamba bwana fulani aliachwa kwani alikuwa mzuri au tuache.
Ndio. Ndio. Moja.
Tuisupport timu yetu ilivyochaguliwa, labda umeangalia vigezo, inawezekana wewe unasema Patrick hajaenda, kumbe Patrick mwenyewe kasema mimi naumwa sitaki, huwezi jua.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo tusupport watu walioenda, tuishangilie timu yetu ya taifa ije kufanya vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie turudi na kombe.
Kwa kufunga mume. Pengine sasa tunaenda ku dirisha dogo la usajili linakwenda kufunguliwa, pengine unatamani kuona marekebisho gani yakitokea ndani ya kikosi cha Young Africans?
Marekebisho dirisha dogo kama sio dogo basi au kubwa, basi ekuwa pishane na Mpanzu.
Mm.
Hilo tu.
Bwana shukrani sana.
Asante sana.